Kuna wanawake wanapata shida sana wanaume wanapotoweka kwenye maisha yao au wazazi wanapotoweka kwenye maisha yao. Kwa watoto wadogo inaeleweka kwa sababu mtoto anahitaji malezi, lakini ukishakuwa ni mtu mzima ambaye ulikuwa umeolewa, alafu unasema mume wangu alivyopata ajali, alivyoniacha, alafu mimi ni yatima. Kuna mfumo ambao hauko sawa, yaani mfumo dume huu ambao umewaandaa wanawake kuwa tegemezi kwa wanaume, especially kwa wanaume sana. Ukishakuwa mtu mzima, yani unatoka kuwategemea wazazi unaenda kutegemea mume. Ni mfumo mbaya sana, umewafanya wanawake wengi wamekuwa ni wahanga wa maisha yao wenyewe. We Mungu amekupa mtaji, amekupa kila kitu, why mume akiondoka, mwanaume akiondoka kwenye maisha yako upate shida? Why hata kama ni yatima, wazazi wako wametangulia mbele za haki, wewe ni mtu mzima, kwa nini bado hiyo mentality iko kichwani? Yaani kwa nini bado unawaza kwamba sina wazazi, mimi ni yatima? Why? Kwa nini? Ni matokeo ya mfumo dume, mfumo ambao hauwaandai wanawake kujitegemea, kujiamini, kujiona kwamba wanaweza kuendesha maisha yao no matter what. Sasa kwa kizazi kinachokuja, that is the reason inafanya ninayoyafanya, kwamba nimeona mfumo huu sio rafiki kwetu, ni mfumo ambao umetulea na kutuandaa kuwa wahanga, kuwa kwenye lindi la umaskini, kuwa tegemezi, kuwa ombaomba. Sasa ndio maana ninafanya ninachokifanya. That is the reason kwamba msichana anayenitazama sasa hivi, msichana ambaye anafuatilia platform zangu, basi hicho kitu ukifanyia marekebisho, jiandae mapema, usije kusubiria mpaka mume afe au akutelekeze ndio uanze kuhangaika pa kujishika. Tayari una watoto, unataka kwenda kazini na watoto, hakuna kazi ambayo mtu atakupokea. Watu wote wanaenda maofisini, hawaendi na watoto, asilimia 99.9. Hakuna ofisi ambayo wazazi wanaenda na watoto wao. Watu wote walioajiriwa, kila mtu ofisini anaenda mwenyewe. Kwa hiyo andaa, jiandae mapema, kwa sababu shida ni kwamba kwa sababu hatukulelewa kujiandaa mapema. Kwa hiyo unakuta wakati ule muda ambao wanawake walitakiwa kujipanga kiuchumi, kujiandaa, muda ambao bado hujapata watoto, maanake ni rahisi hata kwenye kazi za ndani kwenda kufanya nyumbani kwa mtu, yani kwamba ukaenda, kwa sababu kuna mwingine sasa hivi anatamani kweli kwenda, lakini tayari ana msururu wa watoto, ana majukumu ambayo hawezi kuwaacha watoto waende kwenye kazi. Sasa wanawake mjifunze sasa, wasichana jifunzeni, kabla hujaenda kurukia wanaume ukapata watoto, hujajipanga kiuchumi, unamtegemea bwana, bwana mwenyewe sio Mungu, leo yupo na wewe, kesho hayupo na wewe. Jiandae mapema. Yaani natamani sana yani kwa nini nafanya nachokifanya na kusaidia uweze kujiandaa kiuchumi. Msichana mwenye akili sasa hivi muda wake atajipanga kiuchumi, na namshukuru Mungu mimi pia nilifanikiwa kujiandaa. Nilifanikiwa, of course nilipata madhara ya ndoa ya kwanza kwa sababu ile bado kuna somo nilikuwa sijalipata kwamba unapokuwa kidogo una changamoto za kiuchumi, ndoa sio suluhisho. Hiyo nakubali, lakini baadaye nilivyoona haifanyi kazi nilirekebisha. Lakini kwenye kiuchumi kwa sehemu kubwa sana nashukuru muda wangu, nguvu zangu nilizitumia kujipanga kiuchumi. Nilikuwa naogopa sana kupata watoto ambao nikijiangalia siwezi kuwalea, na kweli imenisaidia kwa sababu mimi baada ya kupata watoto, nimepata watoto nikiwa na uwezo wa kuwalisha, uhakika wa chakula, uhakika wa wao kusoma. Hata kama watasoma shule ya kata, mimi sijali. Kama sina uwezo sintalazimisha kitu ambacho sina uwezo nacho. Kuna elimu bila malipo, watoto wangu wataenda huko. Siwezi kujiweka victim, yani muhanga. Kwa hiyo mimi watoto wangu na uhakika wana uhakika wa kusoma, hata kama watasoma shule ya kata, kwangu mimi bado itakuwa ni shule. Hata kama watasoma, yani no problem, alimradi tu kwa nguvu ambazo amenipa Mungu, kwa uwezo nilio nao, yani hawawezi kushindwa kula, yani hawawezi, siwezi kushindwa kula mimi mwenyewe na watoto wangu hawawezi kushindwa kula. So ndio aina ya maisha ambayo natamani wanawake, yani sio mwanaume anatoweka kwenye maisha yako, unaanza kuhangaika, unaanza hujui ufanyeje. Imagine una watoto, kula yako huiwezi, watoto huwezi kuwalisha, ni maisha magumu sana. Kwa hiyo natamani wanawake waelewe ni kwa nini, yani Ni kwa nini uhamasishaji wangu, uelimishaji wangu unalenga sana kuwasaidia waanze kujijenga kiuchumi? Kwa sababu uwezo wanao. Mungu ametupa huo uwezo wa kujiandaa kiuchumi. Hakuna dhambi, hakuna ubaya. Mila zetu zinaona kama ni iligo mtoto wa kike kujiandaa kiuchumi, yaani kama vile ni kinyume na sheria na yani ni kama unavunja sheria vile, lakini ni mfumo kandamizi. Yaani mtu yoyote anayetaka kukutawala anataka kumalize kiuchumi kabisa. Utakapokuwa huna uwezo, anaweza kukupelekesha pelekesha anavyotaka, anaweza kukuumiza anavyotaka. Na wanawake wengi mnajua hichi kitu. Kuna vitu vingi unavifanya sio kwa sababu unapenda, ila kwa sababu ya umaskini. Kwa hiyo nilitaka nisisitize hiyo sababu ya mwanamke unaona kwamba mume wangu alivyofariki au alivyonitelekeza ndio sababu napata shida. Sio kweli, sio kweli. Ni mfumo mbaya ambao haukukuandaa wewe yani ukaanza kujijenga, yani fikra zako hazipo kwenye kujitanguliza. Kwanza nifanye kazi, nipate kipato changu, niwe na uhakika wa maisha yangu, niwe na biashara yangu, niwe na nini, then niolewe au nipate mtoto au yani hayo majukumu yaje baada ya wewe kwamba unajimudu. Hatuko hivyo. Asilimia kubwa ni kwamba nipate mwanaume aniwezeshe. Sasa mwanaume leo yupo, kesho hayupo. Haya, kama yeye ndio upate mwanaume akuwezeshe leo anapokuwa hayupo, matokeo yake nini? Ndio haya, jamani, sina baba, sina mama. Una baba una mama, si una nguvu, si una akili, si una eh? Una baba na mama walitumika kukuleta duniani. Umeshafika duniani sasa, fanya kazi, pambana. Huwezi ukawa unawategemea wazazi wako all the time. Watu wa kuwahurumia ni watoto wadogo ambao bado hawajakuwa na, yani hawajafikia ile stage ya kujitegemea. Kama ni mtoto mdogo sawa, tutaelewa. Kwa kweli wao wanapata shida, watoto wanaoachwa na wazazi wakiwa wadogo wanapata shida, lakini wewe ni mtu mzima, eti ushafika na hatua ukaolewa kabisa, umeenda kuzaa, unasema sina baba sina mama. Oh, come on, hamna. Ni yani tumeandaliwa na ujinga, tumejazwa ujinga badala ya kujazwa maarifa. Unaamini kwamba fulani ndio atanisaidia, wazazi ndio wakunisaidia. Mpaka lini watakusaidia? Wazazi wamekuzaa, wamekusomesha, umefika miaka 18, anza kujijenga. Na watoto wengi tu wana miaka 15 wanaanza kujitegemea, wanaanza kujitafuta. Kwa hiyo tuache lawama kwa wazazi, si kwa waume. Yaani tuache kutafuta sababu za kwa nini tunateseka na umaskini. Tuache kutafuta sababu. Tunatafuta kuhalalisha tu kwamba kwa nini wewe una shida za kiuchumi, kwa nini huwezi kuishi maisha yako, kwa nini huwezi kula, kwa nini huwezi kujitegemea. Tunajishika kwa wazazi. Oh, sina wazazi. Oh, mume aliniacha, mume alifariki. Ah ah, jamani, ni ujinga na uvivu. Hizo sababu mbili. Ukiweza kuondoa ujinga ndugu yangu na ukaondoa uvivu, hakuna cha baba na mama, hakuna cha mume, hakuna cha nani, utaishi maisha yako vizuri sana. Ya haya, kazi iendelee. Kwa wale ambao wanaweza kuja Wadada, karibu huku Wadada Center. The reason tuna hii Wadada ni kwa ajili ya mtu apate pa kuanzia maisha, sehemu ya kutafutia mtaji. Una uwezo wa kufanya hivyo, karibu, na ushahidi upo. Wanawake wanazidi kuja kila siku kwa sababu wanahitaji pa kuanzia. Kwa hiyo bado hujachelewa. Kama una uwezo wa kuacha watoto wako mahali salama, ukaja kutafuta kamtaji kako kwenye Wadada hapa ukapata, ukaenda kufanya biashara zako vizuri. Kama hautaweza sasa, ndio hiyo mtihani kweli kweli. Jaribu kutafuta shughuli zingine. Hizi kazi za kutwa pia hakuna, yaani kama kwetu hapa mabosi wa kazi za kutwa yani ni almost hakuna, ni kama hakuna, yani hakuna. Sikumbuki hata mara ya mwisho lini tulikuwa na mtu anayetaka dada wa kutwa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto, na ndio maana nawaambia wasichana ambao bado hawajarukia majukumu, yani ni muhimu sana muda wako huu ambao uko free, unaweza hata kusafiri ukaenda kufanya kazi sijui wapi, unaweza kukimbizana. Usikimbizane kwa vitu vya kipumbavu. Mwanaume anakuita tu, humjui, we umeruka, umekimbia, umesafiri, unafuata bwana. Are you serious? Kweli? Badala utumie nguvu zako hizo Mungu alizokupa kujijenga, safiri, nenda kafanye kazi, sio unaenda kutumia mwili wako kwa mwanaume ili akuwezeshe. Ni maisha gani haya? Tumetengenezwa vibaya, mifumo yetu, mfumo dume Especially mfumo dume uliotuandaa kuwatumikia wanaume umetuandaa vibaya sana. Tumekuwa watumwa kwa wanaume. Bado umri mdogo unakimbizana kimbizana na mwanaume badala ya ukimbizane kujenga maisha yako. Ushakuja kufika fainali uzeeni, hauna kichwa wala miguu, ndo unaanza kurukaruka. Haya jamani, mimi nafikiri nimeeleweka na nitaendelea kubeni na naamini tutaelewana tu mdogo mdogo.